Kuna swali nimeulizwa la kwamba ipi ni best, ipi ni time frame nzuri kwa ajili ya kutrade. Time frame zimegawanyika kwenye sehemu mbili, si ndio? Kuna lower time frame au kuna higher time frame. Personally time frame mbona ndo inakuwa na vigezo vyangu ambavyo nitawaambia ni 4 hours kwenda juu, like 4 hours daily, weekly kuendelea.
Yeah.
Then kuna lower time frames ambazo ni 1 hour, 30 minutes, 45 minutes, zote hizo kushuka chini. Understood? Kwenye hizo time frame, ukianza na higher time frame, time frame hizo zote higher time frame zina sifa moja. Kama unatafuta sehemu ambapo unahitaji mfano kufahamu where sellers wameplace their orders, hauna budi kwenda kwenye higher time frame kuangalia. Maanake unapotafuta supply and demand au order blocks, hauna njia nyingine zaidi ya kwenda kwenye hizo higher time frame. Kwa hiyo haziepuki. Lakini sasa kuna muda unaingia kufanya analysis, unaenda kwenye higher time frame, unatafuta kitu fulani ukioni. For example, hii ni gold, mmeiona, so I will just use this as an example. Sawa?
Yeah.
Ukiangalia hapa when market, hii market imegeuza karudi chini, ukiangalia kwenye 2 hours when the reason why iligeuza kwenda chini. That means we want to know why iligeuza hapa. Maybe ilikutana na supply au ilikutana na demand au ilikutana na kitu chochote kile. Understood?
Yeah.
We want to know what was the reason. Okay? Kama hujui sababu ni nini, no way out, you have to go to higher time frame kufahamu maybe hapa kuna supply. Utaenda maybe daily time frame. Sawa? Ukienda daily time frame inakuwa hivi.
Yeah.
So you have to go kuangalia nyuma kwamba kuna kitu gani, what happened. Pengine hapo huwezi ukaona vizuri, so you have to go to weekly ambayo inakuwa more time. Okay? See? Ukienda kwenye weekly unaweza ukagundua, tutasoma these things na order block hapa ambayo ni supply au demand, this one. Ndio.
Yeah.
Kumbe ilitap hapa, that's why iligeuza with this high momentum au inefficiency tunaita, si ndio? Hii inakuambia sasa kwamba it is over with higher time frames, go to lower time frame.
Yeah.
Why? Because imetouch higher time frame on weekly supply, it is going to drop. But where are we going to know tuna sell wapi? Unaelewa? Sasa kwenye kufahamu where are we going to sell, maanake kupata entry, unafahamu kwamba it is going to sell where, because kama market inarudi chini haina maana uwezi, unaweza tu sell anywhere, si ndio?
Yeah.
That is where we go to lower time frame kutafuta opportunity. Mfano 1 hour, naivuta hivi then naiweka vizuri, you see imetouch, tuna reason why iligeuza, na hii inatupa sababu ya kwamba it will keep going down. Understood? Then unakuja from this movement ambayo imekuja hapa chini ika break this structure. By now we are deeper, so deeper pia huko. I'm just giving you an overview. Unaweza ukafahamu kwamba tumetoka higher time frame kutafuta supply and demand, and what is a order block somewhere ambapo tunaamini big banks and financial institutions, napenda kuziita BFI. Let me use this. Sawa, BFI wamesell. Ukiona supply au demand au liquidity zone au order block tunasoma huko mbele, ni somewhere ambapo tunaamini big banks and financial institutions wamebuy au wamesell. Understood? Kwa kuwa nina uhakika they made a sell here, that's why tuna hii large hii drop.
Yeah.
This is drop tusema. Any bearish move with very high momentum, it is a drop.
Yeah.
So by now whenever kuna high, kuna drop au kuna rally, lazima tutapata order block, supply or demand. Sawa?
Yeah.
Lazima. So the second step ni kwenda kwenye lower time frame kuzitafuta hizo minor au internal supply and demand through the structures, something that we are going to discuss. Unaweza ukaona kwamba kumbe higher time frame inatusaidia sisi kujua where the BFI orders are, orders the big banks and financial institutions ziko wapi, ili tuweze because these guys ndo wanaoamua direction of the market.
Yeah.
Then tukishajua direction ni downward, they will always mitigate. Maana yake nini? Hawezi wakaruhusu Waporomoke tu alafu nao uendelee kusell. They will always mitigate. Hapa kuna uwezekano mkubwa akarudi mpaka hapa because hapa kuna supply tutasoma, then maeneo haya ndo tutasell in gold. So that is very, very, that is very important.
Yeah.
Okay? So umeelewa kwamba lower time frame ni muhimu, lakini huwezi uka ignore higher time. Huwezi ukaanza na lower time frame before higher time frame. Na higher time frame haipo clear kwamba ni 4 hours au ni, kwa sababu tumeenda 4 hours haijatupa details, itabidi tuende weekly.
Yeah.
Umeelewa? Eh? So tuna group best time frames kwa kuangalia higher time frame na lower time. Higher time frame ni muhimu kufahamu where orders are za BFI, lakini lower time frame ni very important kwenye ku reduce risk, sawa? Lakini kitu cha pili, kwa sababu angalia hii zone lote hii ni zone. Hii zone hapa tukisema tuhesabu pips zake 192. Uwezo, that is stop loss inakuwa kubwa sana, riski kubwa. That's why we are going to lower time frame. Sawa?
Yeah.
Tutasoma zaidi kuhusiana na hivi vitu, tusiingie deeper sana afu nikaanza kufanya vitu vile.
Yeah.
Lakini in short, higher time frame inatusaidia kupata supply and demand. Then tunaenda lower time frame ku reduce risk, kwa sababu ku minimize ile risk, stop loss, lakini pia ku increase reward. Kitu kingine cha kwenye lower time frame ni ku confirm entry yetu kwamba yeah, we have to sell here, because tutaona huko mbele kuna vitu ambavyo tunavitumia ku confirm entry yetu. Ukiviona hivyo vitu unakuwa sure kwamba you have to press buy or sell. Understood?
Yeah. Yeah.
By now tuendelee na terminology zetu ambazo hatujazimalizia. Darasa litakuwa ni 1 hour every day. Kwa ni 1 hour every day. So hilo swala la kwanza nimejibu. Kuna swali jingine liliulizwa. Si ilikuwa swali gani? I don't know nililijibu, lilikuwa fupi, nadhani nililijibu. Naomba tuende kwenye pips. How do we count pips? How do we count pips?
Yeah.
So tutatumia mfano huu hapa. Let's take an example. Tunataka kuhesabu pips kutoka maybe from this point kwenye mstari huu wa juu to this point. Sawa? Hii ni volatility index ya 25. Tutaanza na volatility index ya 25, then tutaenda kwenye boom and crash. So what you have to do, you have to go to what we call pip calculator. Pip calculator unaipata vipi? Pip calculator unaipata kwa kuandika tu. Utaandika derive, kwa sababu kuna pip calculator nyingi, hata kwenye currencies zipo. Utaandika derive pip calculator, itafunguka hivi, uta click hii ya kwanza pip calculator derive, then ita open this way. Sasa utakuja sehemu ya kujaza, kuna symbol ambayo it depends. Mfano kama ni hapa ni volatility index ya 25, so tutachagua volatility index ya 25, then utakuja kwenye volume. Volume ni kitu tunaita lot size. Lot size is just a number.
Yeah.
Namba ambayo unaifill kule unapo press order kwenye MetaTrader 5, si ndio? Therefore, kwa sasa hujajua riski, lazima ujue minimum lot. Maana kwa mfano minimum lot ikiwa ni 3, sawa? Then ikakupa $10, unakuwa na uwezo wa kujua like mimi nataka kuriski $30. Therefore, I can just time the 3 that minimum lot. Umenielewa? Ili nipate dola fulani. Si umenielewa? Eh? Hiyo ni quiz ambao wanawapa. So you have to go to the nenda MetaTrader 5 kwenye synthetic indices zile, then ukishaenda kule, unaelewana? Ili uweze kujua minimum lot, unatakiwa kufanya hiki kitu. Assume like you are pressing an order. Itakuja ile page ya kuweka lot. Sio kama tunaelewana? Kija ile page ya kuweka lot, futa ile lot size ambayo utaikuta kule.
Yeah.
Itaandika neno volume pale ukishaifuta. Then pembeni utaona plus 0.01, negative 0.0. Click plus 0.01 itakuja min lot ya ile index ambayo ulichagua. So send me those minimum. Sawa.
Na hizo minimum lot faida yake ni nini?
Yeah.
Ukiweka minimum lot, mfano, let's take an example, minimum lot ni moja hapa, alafu point value kwa umeweka, then ukacalculate huko mwisho ukapata value ni dola 10. Maana yake ili iweze kuwa dola 20 you have to times 2 that lot. Kama ulitumia moja, maana yake kumbe unatakiwa kuwa na mbili ili uweze kuriski dola 20. Understood?
Mm. Yeah.
Hiyo concept imeielewa, kwa sababu at the end of the day huwezi kuwa unajaribishia kila,
Mm.
sawa?
Yeah.
You have to use that. Sema ukishazoea utakuwa unajua kabisa my lots here, I'm going to use this lot. Yaani unakuwa ipo kichwani.
Mm.
So let's go and see how are we going to calculate. For example, this nataka kujua pips kutoka kwenye this blue line hapa to this lower blue line. Kitu cha kwanza ili uweze kufahamu, I'm not talking about pips, I'm talking about kiasi cha pesa ambacho tutakiriski depending with the lot ambayo tutaitumia. Naelewa mpaka hapo? So kitu cha kwanza ni kuamua which lot are we going to use. Sawa? Which lot are we going to use?
Mm.
Let's take an example. We are going to use lot of maybe tuseme 10. Sawa? I'm just assuming. Tuseme 10. So kitu cha kwanza ni kuhesabu point value au points. Sawa? Kutoka this point to this point.
Mm.
Kuzipata points una minus namba kubwa kutoa namba ndogo. So utachukua hii ya juu 1663 point hizo kutoa this number. Ila because tupo kwenye trading view kuna special tool ambayo unaweza ukaitumia. So what are we going to do? Utachukua this ruler measure, pips measure. Unaiona?
Mm. Sioni.
This one.
Oh, yeah.
So tutaichukua hiyo, tutaiclick. After kuiclick nitakuja kwenye hizi, alafu nitavuta from that point to this point. Then hii tool itaniambia like here kuna, unaona hii negative 13. Inasema negative because we are dropping.
Yeah, no.
We are bearish, okay?
Mm. Yeah.
So points ni 13.36. Nitachukua hiyo namba, hiyo ndo point, okay? Lot size ambayo tumeamua kuitumia hapa kujua ni kiasi gani tuna riski au tunapata faida, nimesema ni 10.
Mm.
Kwa hiyo nikirudi kwenye pip calculator huku,
10. Mm.
nimeshachagua volatility index ya 25, volume tumesema ni 10, si ndio?
Mm.
And then we have what we call point value 13 point ngapi tumesema 13.46, kitu kama hicho, sawa?
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Then I have to click calculate, niambie pip value ni ngapi in terms of dollars, okay?
Mm.
So we click here, itakuwa dola 134.6 kama nitatumia lot size ya ngapi?
Mm.
Ya 10. So when I reduce the lot size, na riski pia inafanyaje?
Ya 10. Mm.
Inapungua,
Inakuwa do.
inakuwa half because nimeweka 5, ilikuwa 10, nimeweka 5. Nikiweka 2.5 manake naigawa hii inakuwa half again, si ndio? So when I put 2.5, hiyo 67 to divide by 2, 2.5, click calculate, unaweza ukaona inakuwa 3.65.
Yeah.
Understood? That is how we calculate the pip value in terms of USD.
Yeah. Mm.
Hii inaweza ikawa riski au reward.
Mm.
Okay, that is very, very important. Okay, understood? This is very clear.
Yes.
So let's go to see another example ya kwenye boom and crash. Boom and crash.
Mm.
So how do you find boom and crash? Kwa sababu ukiklik tu hivi unaona inakuja moja. What you have to do here kwenye trading view, you have to delete everything because watu wengi huwa hawazipati. Sawa, nimefuta hilo neno. Then ukikuta ipo mfano kwenye forex, you won't see those other indices. You have to click here, derive. Sawa?
Oh, yeah.
Unatakiwa kubonyeza kwenye derived hapo. Then you can, unaweza ukashuka chini utakutana nazo hizi huku boom and crash zote.
Mm.
Sawa, 300, 500, 1000, 100. Sawa? Sawa.
Yeah.
So let's take an example. Maybe we are looking for this booms 1000 hiyo.
Mm.
So let's take an example. When you are talking about boom, tunaongelea buy entries two. Tunaongelea buy
Yeah.
entries pekee. That entry yetu ile tuliyokuwa tunaizungumzia ndo ilikuwa hapa. Ilikuwa hapa.
Yeah.
Naweza kwa our entry was here. Ile ambayo nikutumia imesha tap,
Mm. Mm.
imesha tap inaenda juu. So ukienda kwenye 1 minute unaweza ukaona spikes zilivyochukuliwa. Let me show you in 1 minute. You see?
Mm. Mm.
You see how many spikes?
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. Na nyingine inaenda kuwa printed up.
Yeah.
Understood? That is how we trade. Not just taking one spike, small spike kama hii, alafu you out.
Mm. Yeah.
No, no, no. So tunatafuta sehemu ambapo we believe kuna we are going to have some spikes as much as possible.
Mm. Mm.
As much as possible.
Yeah.
Okay? So when you are there, ukishaona kwamba you are within your target, you are out the market.
Mm. Yeah.
Okay? So that is important. Naomba tuachane na hizi, tuachane na haya maneno ambayo tunazungumza.
Mm.
Tupige hesabu ya kucalculate hizi pips.
Mm.
So tutachukulia tu mfano from somewhere to somewhere, from somewhere to somewhere. So let's take an example, maybe TP yetu maybe itakuwa hapa. Okay? Okay, that means we had to buy here.
Mm.
Ndio?
Yeah.
TP has to be somewhere here, si ndio? So how many reward are we going to take here?
Mm.
Lakini pia how many risky pips, maana yake stop loss tutaweka hapa chini. Okay? So what you have to do here, unaweza ukatumia hii tool ya kubuy na kusell, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Au ukapima moja moja, you understand? So hapa ni kubuy, so that means we have to use the long position tool.
Yeah.
Stop loss hapa chini. You see this spike?
Yeah. Na bado na spike, yeah.
Hii imetokea sasa hivi hapa tulikuwa tunachora chora, okay?
Yeah, nimeiona.
So TP yetu inakuwa hapo juu.
Mm.
Kama una wasiwasi na pips, unaweza kutumia the same tool ambayo tumetumia kwamba from here to here, si ndio? Hamna shida, okay?
Yeah.
So hapo utasoma hizi namba za mwanzoni. Kwa mfano hapa hii 80 point something, that is our TP. Sawa?
Yeah.
Hizo 80 ni points, point value. Sawa? Na huku manake risky, in terms of risky we have 11 point value, in terms of reward we have 8 point value.
Yeah.
Understood? We have 8 point value.
Yeah.
We have 8 point value. Na kama that is the reason, that is the matter, maana yake nini? Maana yake kwamba
Mm.
ukienda huku kwenye pip calculator, you have to know what lot size are we going to use.
Mm.
Lazima umeshajua lot size, minimum lot ni ngapi. Umenielewa mpaka hapo?
Mm. Yeah. Mm.
Ili baadaye ukitaka kujua una times tu, okay?
Ngoja kidogo.
You just times those number. Hiyo ni boom ngapi tumesema?
Mm. 1,000.
1000. Minimum lot ni 0.2, okay?
Mm.
Frado.
So let's go to the
Yeah.
Frado.
Naam. Una swali? Ah, yani una scratch?
Kidogo nakata, naona sija. Nilikuwa nauliza, yaani mtandao kwangu unasumbua kidogo, naona maana hata sijaipata hii entry.
Sijaelezea that entry. I was just giving an example.
Ah, okay.
Sijafanya analysis. Why? Because hatupo bado, hatujafika huko.
Sawa.
Nilimtumia tu the guy analysis ya boom, lakini sikuwa nimemwelekeza how did I get the entry.
Ah, okay, sawa.
Sawa. So tukienda kwenye pip calculator, tunafahamu ni species ni market gani?
Ah, okay, sawa.
Ni boom ya 1000 hii hapa. Lot size tumesema tutumie minimum lot ambao kwa boom ya 1000 ni 0.2. Then tuna point value ya riski ni 11 ya risking, maanake tukitumia hiyo ya risking 2.2 USD. Sawa, na tuna riski 2.2 USD to make how much? Tunakuja tunabadili point value ya kwenye reward kule tulisema ni 80. How much are we going to make? So we are risking 2.2 to make 16 USD. See, it makes sense, right? Manake hapa nikisema nitumie 2 lot size ya 2, naweza kuona kwamba tunategemea kutengeneza dola 160, na kama itaenda kinyume na sisi tunategemea kutengeneza dola 22, kupoteza dola 22. So tuna riski dola 22 kutengeneza dola 180. Hiyo ni biashara. That makes sense. That makes sense. Maanake risk to reward ratio yetu hapa ni 1 ratio 6. Ukichukua 11 ratio 80 unapata 1.671 ukichukua na pointi zake. Understood?
Yeah.
Umeelewana? Sasa for example this trade nilivyoituma, this trade was not haikuwa entry ya pale pale. This was pending order. That means we have to learn about types of orders. That is very, very important, right?
Yeah.
Mnanisikiliza wote?
Yes.
Okay, vizuri. So twende kwenye aina za orders. Hii niliyotumia hapa inaitwa buy limit. What I used here was buy limit. Why? Because nilituma ilikuwa somewhere hapa juu, lakini nilitegemea ikifika hapa itatap, then price itageuza juu. So let's see those types of orders. So tuna aina mbili za types of order. Ukienda kwenye market kule kwa broker wako utaona sehemu imeandikwa market execution. That is the first type of order. Ukiclick hiyo market execution itafunguka menu yenye order almost sita. I don't use those two at the end. Kuna buy limit, sell limit, buy stop, sell stop, alafu kuna hizi mbili, buy stop limit, sell stop limit. I don't use them. So we will always use those four. Na hizo mbili zimeongezwa juzi juzi. That's why I have zimeongezwa baada ya kuupgrade MetaTrader 5, okay? So market execution ni aina ya kwanza na pending order ni aina ya pili. Understood? Okay? Kwenye market execution we are talking about una execute order at current price. Pending orders tunazungumzia ku execute order, una buy au una sell kwenye price ambayo sio current price. Kwa mfano buy now here, ngoja twende maybe let's assume twende labda twende maybe ngoja tubadili market hapa alafu niwaonyeshe kitu. Kwa mfano current price ya hii index Buy now ni 67054350. Understood?
Yeah.
Lakini mimi for example nimefanya analysis nikagundua kwamba this price is going to buy here down. I'm just assuming itakuja hapa chini, itabuy hapa chini. Sawa? That means I want to buy here below. Siwezi nikaenda kule nikafika tu nikabonyeza buy. Sio, umeelewa? Lazima niende nibonyeze ile neno market execution, then niende kwenye zile pending orders ambazo ni nne.
Yeah.
So we have four types of pending orders. Kuna buy limit, sell limit, buy stop, sell stop. For example, here I'm going to use buy limit. That means nitaenda nita click that market execution, then nitachagua buy limit. Itafunguka sehemu imeandikwa price. Hiyo sehemu ya price ndio inaniuliza at what price are you going to buy? I'm going to buy here below. So natakiwa kujua hapa ambapo nataka kubuy price yake ni ngapi? So ni 66781525. So najaza pale kwenye neno price. Then nitakuwa na stop loss below here. Nitajaza stop loss, nafasi ya stop loss itakuwepo. Then take profit yangu iko wapi? Maybe here above. Nitajaza hiyo price ya take profit. Understood? Remember, stop loss na take profit mnazifahamu, si ndio? Can I explain about take profit na stop loss?
Kidogo.
Okay, sasa stop loss ni price ambayo tunaamini kama oda yetu itaenda kinyume, ikiguswa, we are going to close that trade with a loss, kama tulivyotoka kuelezea kwenye ile ya boom. That means whenever na press order lazima nifahamu stop loss yangu iko wapi. For example, nikija kwenye hii tool ya kubuy na kusell, so here I'm taking an example of buying position. That means nitakuja niibonyeze hapa, maybe take profit yangu ni huku, kwamba I'm thinking kwamba price ikifika hapa ifunge na faida, lakini stop loss iwe just below here. Assumption, sawa? Nikibonyeza hii kitu inanionyesha vitu vitatu. Kuna entry, sawa? Entry is somewhere where you're going to buy or sell. For example, here I'm buying below here. My entry ni huo mstari unaoona wa kijivu hapo pembeni, 6678.4487. That is my entry. Sawa? Then because I'm buying, stop loss inakuwa chini. Kwa nini? Kwa sababu stop loss ni price ambayo tunaijaza kwenye MetaTrader tukiamini ikifikiwa ile order yetu itajifunga na hasara ambayo sisi tumeicalculate tukaona we can afford that loss. Understood?
Yeah.
Na take profit ni nini? Take profit ni price ambayo tunaamini price ikifika kuna uwezekano wa kureverse. Kwa hiyo tunataka tufunge pale pale kabla haijafanya reverse. Understood? That is take profit. For example, in here ni hii ya huku juu kwenye kijani ambayo ni 67 26 72 43. Understood? Okay?
Yes.
So that is take profit na stop loss.
Yeah.
Therefore, kwenye pending orders pia una stop loss na take profit as usual. So pending orders zipo za aina nne as I have told you. We have sell limit, we have buy limit, then we have sell stop, then we have buy stop. Now zipo nne, mtaenda mziangalie kule kwenye MetaTrader. So sell limit maana yake nini? Sell limit, we are buying, we are selling above. Yaani kwa mfano price sasa hivi sipo hapa. Ngoja niondoe hii tool. Oh, sorry. Let me remove this. So for example, current price hapo ni 67.01, hizo zinabadilika. For example, nikitaka kubuy above, here, sawa, nitatumia buy stop. So buy stop ni unaitumia pale ambapo unakuwa unataka kubuy above, sawa, but hii kwa sababu hapa juu ni above the current price, nikitaka kubuy below the current price, mfano hapa chini, sawa, I have to use buy limit, sawa. Hizo ndo buy. Sell stop na buy stop maana yake nini? Nikitaka kusell below, I will use sell stop. Below what? Below the current price. So if I want to sell below the current price, I have to use sell stop. I have to use sell stop. I have to use sell stop. Okay. But if I want to buy above, so I mean I want to buy, sorry, this nitaka kusema I want to buy below. So this is not, sorry, stop, very sorry. So if I want to buy below, I have to use, if I want to sell below, I have to use sell stop. And if I want to buy above, I have to use buy stop. Umeelewana hapo wazee? Nachanganya kidogo tu, lakini kisha tuelewa hatuna shida. The problem ni ukiwa unafundisha mwanzoni unakuwa kama unalazimishwa kukariri. I'm just repeating the same thing. Nisikuchanganye because nimeirudia hii buy stop. Iliyokuwa imebaki hapa ni sell stop, right? Ni buy stop. So buying above ni buy stop is there. Sell limit, yeah. Sell limit. So when I want to sell above, natumia sell limit. Tumia sell limit. Let me summarize everything, okay? Iko hivi. Hizi za limit zinamaanisha reversal, yani sell limit na buy limit. Kwa mfano nikitaka kusell, sawa? Nikitaka kusell above, I have to use sell limit. Lakini nikitaka kubuy below, I have to use buy limit. Hizi limit tunamaanisha nini? Kwamba price ikifika at that price, at pending price, it has to reverse. Sawa? Ila hizi za stop, sell stop na buy stop tunaamini kwamba price ikifika pale iendelee kwenda upande ambao imetoka. Kama it was coming down inaenda juu, manake kama ni buy stop, manake ikigusa iendelee kwenda juu. Lakini hizi za limit inamaanisha reversals. Understood? Si tunaelewana hapo? Hello?
Samahani niulize, naomba kuuliza
Unaweza kuuliza.
hii buy limit kwa mfano, yani unataka kuweka kuenter order yako ndo unatumia hii,
Those are pending orders.
maanake hiyo ni pending order.
Hizi nne zote ni pending orders. Unazikuta kule kwa broker, unachagua kati ya hiyo moja. Utachagua depending na wewe unataka kufanya nini.
Ah, okay,
Kama unataka kubuy chini, sawa, maana utatumia buy limit. Kwa mfano hapo umefanya analysis yako ukagundua kwamba I want to buy here below.
ndio.
Sasa pengine huna muda wa kusubiri price mpaka ifike hapa chini, si ndio?
Ndio.
So huna namna, utatumia buy limit. Swali jingine?
Nadhani tumeelewana, okay? Next time tutakazia pia kwenye hizi orders ili tuelewane, au huko WhatsApp kama una swali unaweza ukauliza, then mimi naweza nikakutumia voice note, lakini nitatumia pia picha ambazo zina simplify this, na unaweza tu ukaenda Google ukaandika types of orders, types of orders. Sawa, click hapo types of orders, nenda kwenye images, inakuwa more simplified. Kwenye images hizi hapa zinakuwa more simplified. Unaweza ukaona kama hiyo buy stop, green inamaanisha buy, red inamaanisha sell, hizo doti za blue zinamaanisha current price. Buy stop, you are buying above the current price. Sell stop, you are selling below the current price. Buy limit, you are buying below the current price. Sell limit, you are selling above the current price. Very simple. Understood? Kwa current price ni blue, alama ya kijani ni buy, huo mstari wa mwekundu ni sell. Okay?
Yeah.
Ndio.
That is very simple, very simple, very simple understanding. Okay? Kwa hiyo wewe unaweza hizi utazielewa tu on the way, lakini most of entries ambazo tunazipata ni za buy limit na sell limit. Why? Because we are not trading breakouts here. Okay, we are not trading breakouts. Why? Breakout kwenye boom and crash doesn't work. Huwezi ukasema eti spike unasubiri ivunje alafu buy. Sawa? Huwezi. Okay? That's why si tunaisubiria kwamba kama eneo fulani kuna spike tunaingia.
Ndio.
Manake by any means you have to use buy limit or sell limit. Those are the au market execution. Sawa? Hizo tutazitumia sana. So concentrate kwenye buy limit na sell limit. When you want to buy below, you use buy limit. When you want to sell above, you use sell limit. Understood?
Ndio.
Naomba niwatakie siku mwema because tutaendelea kesho, okay?
Yes.
Kesho tutaingia kwenye market, kwenye technical analysis ambako ndo tunaanza kuingia kupata details, vitu tunaanza kuconnect dots kuja kufahamu how are we going to buy yourself.
Sawa.
Okay?
Yeah. Yeah.
So niwatakie jioni njema tuseme, okay?
Na kwako pia. Hii rekodi tunaipata.
Yeah, nitai-upload kwenye unlisted kule YouTube, mtaiona nyewe wenyewe, then nitawatumia link. No.
Sasa.